Ujenzi wa shule hii ulianza mwaka 2021 ambapo kiasi cha shilingi milioni 100 ilipokelewa kwa ajili ya kujenga matundu 11 ya vyoo, ujenzi wa madarasa 4 na ofisi 2. Awamu ya pili ilikuwa ni ujenzi wa bweni la wanafunzi wa kiume ambapo kiasi cha shilingi milioni 142 kimepokelewa. Fedha hizo ni kwa ajili ya ujenzi wa bweni la wanafunzi wa kiume ambapo ujenzi huo upo hatua za umaliziaji. Kwa mwaka huu wa fedha 2023/2024 imetengwa kiasi cha shilingi milioni 250.
Kwa kweli mimi jengo kama hili niliwahi kwenda Afrika Kusini, nilikuta Afrika Kusini jengo lenye ubora kama huu, lakini jengo la aina hii halipaswi kuwa kijiji hiki, lilikuwa linapaswa kuwa kwenye mji mkubwa, lakini leo jengo hili lipo hapa kijijini. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Yote haya yanatokana na madiwani. Nichukue fursa hii, ndugu mwenyekiti na ndugu mkuu wa wilaya, mheshimiwa mkuu wa wilaya, kuwashukuru sana madiwani wetu wa Chama cha Mapinduzi. Wako watu wanapita pita kabla ya muda kuwashughulisha wabunge wetu. Watu hao kama kweli ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi, jambo hilo wakome, wakome, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kina utaratibu wake. Utakapofika wakati watu wataruhusiwa waje wachukue fomu na kila mtu atavuna alichokipanda kipindi hicho. Kwa muda huu watu hawa wanaopita pita wakataeni.
Washindwe na walegee.
Tumeelewa vizuri?
Shule hii ilikuwa iwekwe sehemu yoyote ndani ya halmashauri hii. Mheshimiwa diwani akanishauri kwa nini tusilete shule hii Maguu, lakini ni ujasiri wa kipekee kwa sababu kwanza tulikuwa hatuna eneo huku Maguu, hatukuwa na eneo. Sasa Mheshimiwa diwani kwa mapenzi ya dhati kabisa na kwa umuhimu wa maendeleo ya kata hii, anapoleta majengo haya, maana tunaongeza watu, tunaongeza mtaji, tunaongeza fursa. Kwa hiyo diwani aliliona, alilichungulia kwa mbele, mimi hii shule ikajengwa wapi? Maguu, tutapambana tupate eneo. Kweli akaja hapa akazungumza na wananchi, na kwa kweli ni washukuru sana wananchi wa Maguu kwa kukubali na kuridhia kutoa eneo lenu, tena kabla hata hatujawalipa kitu. Wametoa eneo hili, hatukuwapa senti 5 na ujenzi ukaanza hapa. Kwa kweli wana Maguu, huo ni uzalendo uliopitiliza.
Najua mradi huu kama alivyosema Mheshimiwa Mbunge utafungua fursa nyingi sana, japo wananchi wetu kwa sasa bado hawataona umuhimu wake, lakini mara shule hii ikianza kufanya kazi fursa nyingi sana wapata hapa sana. Kwa hiyo tunasema asante sana Mama Samia Suluhu Hassan.